Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwanza imetokana na wito wenu wa kila mmoja amekuwa akipiga simu kuulizia kwamba katika muda niliokuwa nao bungeni na katika ufafanuzi wangu hili swala la makalio hamkulielewa. Kwa hiyo waandishi wa habari wamepiga simu wengi kuuliza kwamba nini hasa, ili waweze kuelewa nini hasa nilikuwa naimaanisha nini, kwa sababu muda uliisha na sikuweza hata kutoa ufafanuzi wa kutosha ili kila mtu aelewe. Kwa hiyo nikasema sasa, badala ya kila mtu ananipigia simu, kila mtu ananipigia simu, wacha tukutane kwa pamoja ili niweze kutoa maelezo yote ya kiujumla kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba wakati ule nachangia hiyo tarehe 12 hapa bungeni mwezi huu wa pili sikuweza kukamilisha kutoa ufafanuzi juu ya hili jambo, na nilikuwa na mambo mengi ya kueleza kuhusiana na hili swala. Nikianzia hapo hapo kwamba ni kweli umma ulitangaziwa tarehe 10 Oktoba mwaka 2003 ambako daktari wa Muhimbili Mloganzila Dr. Eric Muhumba kupitia tangazo lake la tarehe 10 Oktoba 2023 kuwa kuanzia tarehe 23, 27 mpaka 28 Oktoba 2023 huduma ya kuongeza makalio na matiti itaanza kutolewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Na akaeleza kuwa zaidi ya hapo akatolea ufafanuzi kwamba madaktari hawa wa hapa nchini lakini pamoja na wengine wa kutoka Afrika Kusini na wengine wa kutoka India watashirikiana kwa pamoja kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo baada ya tangazo hilo nikasema hili kwanza tumefikiaje hapa kama taifa? Kwa sababu swala la kuongeza makalio, swala la kuongeza matiti ni swala ambalo halikuwa linafanyika hapa nchini. Sasa tumefikaje hapo? Nani ametufikisha hapo? Au kuna taarifa ambazo mimi sina taarifa nazo? Kwa hiyo nikaanza kufuatilia hotuba za kamati ya afya. Hotuba kwanza, ile hotuba za waziri wa afya za miaka mbalimbali, lakini nikaangalia hotuba za kamati inayohusiana na masuala ya afya. Ni kuangalia hili jambo labda pengine tulishaliruhusu au mimi lilinipita hapa bungeni, lakini nikajiridhisha kwamba kila mahala katika hotuba hizo, katika taarifa hizo halimo. Lakini pia hata taarifa yenyewe ya mwaka huu wa fedha tulio nao, mwaka wa 2023 2024, taarifa ya bajeti, hili jambo halimo. Basi nilichoona nikaona okay, ngoja nifuatilie aidha kama hili jambo linaruhusiwa au la. Kwa hiyo nikataka nione sera yetu ya afya inasema nini, lakini sheria zetu za afya na zenyewe zinasema nini. La kwanza nililoweza kuliona kwamba katika sera yetu ya afya ya mwaka 2007 ambayo ndio kiongozi, ambayo ndio inayotoa mwongozo wa utoaji wa huduma za afya, ambayo ndio inayoonyesha mambo gani ambayo kama sisi taifa tutayatoa katika huduma ya afya, jambo hili halipo. Jambo la kuongeza, swala la kuongeza makalio halipo. Na sera yetu inazungumzia, inasisitiza swala la huduma za utengemao. Kwa hiyo inasisitiza swala la huduma za utengemao. Mtu ambaye ana changamoto ya kiafya, umepata changamoto ya kiafya, umepata ulemavu, unataka kurekebishwa, mtu umepata ajali, umevunjika mguu, umevunjika mkono, wanaweza kukurudishia mkono wako, wanaweza kuukarabati, wanaweza kuuponyesha, wanaweza kukufanyia tiba. Ndio msingi. Ukisoma sera ya afya ya mwaka 2007 aya ya 5.5 inasisitiza swala la huduma ya utengemao, swala la huduma ya upasuaji wa kimapambo ambao ni cosmetic surgery halijatajwa kabisa kwenye sera yetu. Sasa swala hili kama halijatajwa kwenye sera na sera ndio inayoongoza, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukalifanya nchini na ikaruhusiwa. Kwa hiyo ukifanya jambo ambalo halimo kwenye sera, maana yake ni kwamba unakiuka. Na ndio maana hata unaona hata hospitali za watu binafsi hawalifanyi hili jambo. Aga Khan hawatoi hiyo huduma, Kairuki hawatoi hiyo huduma. Hawatoi hiyo huduma kwa sababu gani? Kwa sababu haimo kwenye sera. Ukifanya ni makosa kisheria. Lakini la pili ni kwamba huduma hii imeanzishwa na kuanza kutolewa Mloganzila, hospitali yetu ya Muhimbili Mloganzila, bila kibali cha Bunge. Huwezi ukalianzisha jambo kubwa kama hili bila kuwaarifu wawakilishi wa wananchi ambao unatakiwa uwaeleze kwa kina, jambo hili likianza.
Madhara ya wananchi yakoje? Sheria, mwongozo ukoje? Sasa hili jambo limeanzishwa bila kuelezwa bunge, lakini hakuna mwongozo, hakuna sheria, yani hakuna utaratibu wowote. Sasa kwa mfano ikitokea hitilafu, mwananchi aliyefanyiwa huduma hiyo akapata matatizo makubwa, sheria haipo, mwongozo haupo, haki yake ataipataje? Haki yake ya kisheria ataipataje? Ghafla unaenda kuongezwa makalio yako, makalio yakapishana au yakawa makubwa zaidi kuliko ulivyotarajia. Sasa utaipataje haki yako? Lakini daktari huyo naye anayeshtakiwa yule, haki yake ataipataje? Mwongozo unasemaje? Sheria zimesemaje katika jambo hilo? Kwa hiyo hatuna legal framework ya hili jambo. Hauwezi ukaanzisha jambo ambalo halina legal framework. Lazima sheria zieleze bayana, lazima kanuni zieleze bayana, lazima miongozo ieleze bayana. Lazima kuwepo na mwongozo unaoeleweka zidi ya jambo hili, ili kwamba hata ikitokea hitilafu ya aina yoyote lazima uweze kujua hata namna ambavyo utakavyoweza kutatua jambo lenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mimi sijaona sheria, sijaona mwongozo, sijaona kanuni ya hili jambo. Sasa unawezaje kufanya jambo kubwa kama hili hauna sheria, hauna kanuni, hauna mwongozo, hauna taarifa yoyote? Ni jambo ambalo haliwezekani kufanyika kwa namna hiyo. Lakini jambo la tatu, unapotaka kuanzisha jambo kama hili, ni lazima uarifu umma kwa usahihi kwamba madhara gani watayapata kutokana na hiyo huduma. Kwa sababu madhara yanayoweza kutokana na hiyo huduma ni yapi, ili wananchi unaowaalika waende wakafanye hiyo huduma, lazima pia uwaambie na madhara ambayo wanaweza kuyapata kama taifa. Na kama mtu mmoja mmoja ambaye amefanyiwa huduma hiyo anaweza akapata madhara gani? Huwezi ukawatangazia tu watu, yaani jamani, huduma ya kuongeza makalio, huduma ya kuongeza matiti sasa inapatikana. Haiwezi kaenda kwa namna hiyo. Lakini Watanzania hawa hawa wanao ushahidi aidha wa kuona au wa kuambiwa juu ya madhara ya nchi mbalimbali ambako watu wanatoa huduma hizi. Kuna nchi ambazo zinatoa huduma hizi, lakini madhara yake yamekuwa yakitangazwa bayana. Sasa kwa mfano tunaambiwa kwamba watu wanapopata huduma kama hizi, wengine wanaweza kupata magonjwa ya saratani, lakini wengine wanaweza kupata magonjwa ya kuathiri afya ya uzazi na kuwafanya kuwa wagumba, lakini wengine wanalazimika kwenda kliniki mara kwa mara. Kwa mfano kama umefanyia Uturuki na wewe uko hapa, aidha unaambiwa kila miezi mitatu lazima uende ukafanywe kliniki. Sasa kama utakuwa na shughuli za namna hiyo, sasa mwanafunzi unasoma afu kila siku unaenda kufanya kliniki Uturuki, utakuwa na taifa la aina gani? Mtoto anasoma leo form 1, form 4, anasoma shule ya msingi, anasoma sekondari, anasoma chuo kikuu, kila leo aanze kufunga safari kwenda Uturuki kwenda kufanywa kliniki. Hata kama ni hapa hapa, atoke kwangu kule Kisesa mwanafunzi wa sekondari kuja kufanywa kliniki Dar es Salaam kila baada ya miezi mitatu minne, mtakuwa na taifa la aina gani? Hata mfanya biashara mwenyewe ile discomfort yako ya kila siku unatembea kwenda kufanywa kliniki. Lakini pia tumeambiwa kwamba inaweza kuathiri viungo vingine na kusababisha magonjwa ya moyo. Lakini pia tunaambiwa kwamba hata huo muonekano wenyewe nao ni wa muda, unaweza kufikia mahala ukatoweka. Lakini tunaambiwa pia kwamba hata hayo makalio yanaweza kubomoka muda wote. Sasa kama yanaweza kubomoka muda wote, wananchi hawa wanavyohamasiwa kwenda kuongezewa makalio na matiti, hizi tahadhari, kwa sababu ina maana gani? Sasa maana yangu ni kwamba kama tunawaalika kwenda huko, kama kweli haya madhara yapo, mimi sijasema kuna madhara, lakini kama haya madhara yapo na yanayozungumzwa haya madhara yapo, manake wananchi wanatakiwa kuambiwa ukweli juu ya madhara hayo. Lakini kama pia na taifa nalo limejiandaaje kuhakikisha kwamba madhara haya yakitokea yanaweza kutatuliwa. Tangazo la kuongeza makalio, jambo la nne ni tangazo la kuongeza makalio. Walialikwa watu wote. Sasa kama walialikwa watu wote na hakuna mwongozo kwamba labda ni mtu wa rika hii ndio anayostahili kuongezwa makalio, kama wamealikwa watu wote, maanake kuanzia watoto wataenda, vijana wanafunzi wataenda, watu wazima wataenda. Sasa na kama hawa watu wataenda, watoto wataenda, wanafunzi wataenda, watu wazima wataenda kwenda kuongezwa makalio, hivi tutakuwa na taifa la aina gani? Tutakuwa na taifa la aina gani? Kama kungekuwa na mwongozo tungeona kwamba kuna mwongozo kwamba umri fulani labda hairuhusiwi, umri huu unaruhusiwa. Sasa imealikwa kwa watu wote, hakuna mtu ambaye hajaalikwa hapa.
Na sisi kama taifa, hivi kweli badala ya vijana wetu kuwawezesha kwa ajili ya kupata elimu bora, kwa ajili ya kupata ujuzi, kwa ajili ya kupata maarifa, sasa leo tunawahamasisha waende wakafungashiwe mizigo ya makalio na matiti, itakuwa ni taifa hilo eh? Lakini la pili la tano kama sikosei, unazungumzia gharama. Gharama zilitangazwa ni milioni kati ya milioni 12 mpaka milioni 18. Ukweli ni kwamba watu wapo watakaoweza na wapo ambao hawataweza. Na kama wapo watakaoweza na unatoa hizo huduma kwenye taasisi za serikali, maana yake ni kwamba kama kuna watu ambao hawataweza, maana yake unajenga taifa ambalo lina matabaka ya wenye nacho na wasiokuwa nacho, ya wenye nacho na wasiokuwa nacho. Wengine wasiokuwa nacho wakiona wenzao labda wanaoongeza makalio kama wananufaika fulani, manake wataishi katika hali ya kusononeka kwamba kutokana na umaskini aidha wazazi wao au watu au wenza wao, basi wao wanakaa kwenye hali hiyo. Sasa utakuwa na taifa gani hilo ambalo tayari lina matabaka ya watu wasiokuwa nacho na wenye nacho? Na sisi taifa letu tunataka kwamba kila mtu apate haki sawa kwa kila chochote kinachopatikana. Lakini la sita ni kukosekana kwa takwimu ya uhitaji wa huduma za kuongeza makalio nchini. Akina nani wanaohitaji? Wangapi wameshaongeza makalio mpaka sasa hivi? Kwa hiyo hizi takwimu nazo zinapozungumzwa zisitolewe kiujumla jumla tu kwamba kuna watu wengi sana wanaohitaji kuongeza makalio. Wangapi? Akina nani? Wameomba kupitia wapi? Kwa sababu mtu anayeonyesha mahitaji si lazima kuna mahala ambako ametuma maombi. Sasa hawa watu wanaozungumza kwamba wanahitaji kuongeza makalio wametuma maombi wapi? Wameomba wapi? Umewajuaje? Umewahesabu kupitia njia gani kwamba ni wengi? Kwa hiyo hizi nazo yenyewe nadhani sio taarifa sahihi za kusema kwamba hawa watu ni wengi. Na kama ni wengi, okay sawa, wangapi? Na hapa nchini mpaka sasa hivi tumekusanya fedha kiasi gani kutokana na watu ambao wamepata huduma hii ya kuongezwa makalio, ili tuweze kufahamu. Sasa sisi tunajua uwekezaji ambao unaoendelea uliofanywa na serikali katika maeneo mbalimbali. Sidhani kama uwekezaji huu ulilenga kwa ajili ya kuhudumia watu ambao si wagonjwa. Tumejenga maeneo yetu haya yote kwa ajili ya kuhudumia mambo muhimu, kwa ajili ili tuweze kuhudumia wananchi katika maeneo nyeti ambayo wanayosumbuliwa nayo. Kwa mfano niseme sasa, kama mambo haya yakienda namna hii, kwa mfano sasa hivi tunaambiwa milioni 12, milioni 12 mpaka milioni 18. Mtu mwingine anaweza akasema, si unajua hizo milioni 12, milioni 18 watu wengi hawataweza kwenda. Lakini kwani tunajuaje? Leo akitokea mfadhili leo akasema mimi Tanzania tumeifadhili katika zoezi lake la kuongeza matiti na makalio, tumefadhili, kila mtu atafanyiwa bure. Sasa itakuwaje kwa watoto wetu? Itakuwaje kwa vijana wetu? Itakuwaje kwa wazazi wetu? Itakuwaje kwa watu wetu? Tutakuwa na taifa la aina gani? Na haya mambo tunayafikia tukiwa hatujawahi kufanya utafiti wa kutosha na kujiridhisha namna ya swala hili litakapokuwa. Sasa likipata ufadhili, maana yake ni kwamba una uhakika kwamba watu wa rika zote wataenda, watu wote wataenda. Tutakuwa na taifa la aina gani katika taifa letu? Swala nimerudie kusema na kusisitiza kwamba swala la kuongeza makalio halijaruhusiwa na sera, hakuna sheria, hakuna kanuni, hakuna mwongozo. Sasa huyu ambaye aliyetoa ruhusa na anayefanya swala la kuongeza makalio hapa nchini amepewa ruhusa na nani? Anatumia mwongozo gani? Anatumia sera gani? Anatumia sheria gani? Na kwa nini inafanyika hivyo? Ndugu wanahabari, niendelee kusema kupitia huu mhadhara pia kwamba kwa kuwa hili swala halijaruhusiwa na sera, ni lazima kama nchi, na ninashauri tena hili jambo la kuongeza makalio na matiti lipigwe marufuku hapa nchini, lisiendelee mpaka pale tutakapopata mwafaka wa kitaifa na pale tutakapokuwa tumejiridhisha kuhusu madhara ambayo yanayoweza kutokea kwa wananchi wetu wanaopewa huduma hizo. Sasa leo hii nikimuuliza waziri wa afya, nikimuuliza naibu waziri wa afya, nikimuuliza mwenyekiti wa kamati ya afya, ni lini tumejiridhisha sisi na hali hii? Na kabla hata hatujaanza kuitoa hii huduma, tumewaambia Watanzania juu ya huduma hii mpya kuja.
Fursa zake pamoja na changamoto zake. Kwa hiyo hili jambo lipigwe marufuku kabisa na lisiendelee. Lakini ndio maana nikamuomba mwenyekiti wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi kwamba katika maazimio yao waliokuwa wameyapendekeza siku hiyo ya tarehe 12 waliongezee hili swala la kusema kwamba bunge liazimie kwamba huduma ya kuongeza makalio na matiti ipigwe marufuku hapa nchini na ufanyike uchunguzi wa kina kubaini wale waliotufikisha hapa ili waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu huwezi ukafanya jambo ambalo haliruhusiwi kwenye nchi yako, hauwezi ukafanya jambo ambalo ni kinyume cha sheria za nchi yako. Sasa labda niseme kwa ufupi kuhusu majibu ya waziri, naibu waziri, mwenyekiti wa kamati kuhusu hoja ya kuongeza makalio. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati akichangia taarifa ya kamati ya afya na masuala ya ukimwi tarehe 12 Februari 2024 hapa bungeni alisema hii eti tunaongozwa na tafsiri au na miongozo ya shirika la afya duniani WHO. Afya ni ukamilifu wa binadamu kimwili, kiakili, kijamii na kutokuwepo magonjwa. Lakini sera hii pia inatutaka tutoe huduma kwa kuzingatia mahitaji ya kila mtu, na kwamba mapato makubwa yanayopatikana kwenye biashara ya kuongeza makalio yatatumika kutibia wagonjwa wa msamaha, kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5, alisema Waziri Ummy. Sasa hayo ndiyo majibu kwamba tunafanya hivyo, tunaruhusu watu kuongeza makalio na matiti kwa sababu sera ya afya ya WHO, sera ya shirika la afya duniani inaruhusu kufanya hivyo. Ndiyo majibu ya waziri, na kwamba anafanya hivyo kwa sababu afya ni ukamilifu wa binadamu kimwili, kiakili na kijamii, na kwamba na kuwepo matibabu. Ndiyo maelezo yaliyotolewa, na kwamba kwa sababu ukifanya hivyo mapato makubwa yatapatikana. Sasa hii maana yake ni nini? Kwanza, tafsiri la neno swala la WHO haiondoi msimamo wa kitaifa wa namna tunavyotafsiri, kwa sababu hata tafsiri yetu ili shirika la afya duniani lenyewe linatoa msimamo wa kiujumla, linatoa tafsiri za kiujumla. WHO inatoa msimamo wa kiujumla ambapo sasa kila nchi inakuwa na namna yake ya kutekeleza. Kwa mfano, ukamilifu wa kimwili na ukamilifu wa kiakili na ukamilifu wa kijamii unatofautiana tafsiri yake nchi hadi nchi. Hauwezi tukawa na tafsiri moja, na ndio maana kutokana na sera za WHO zilizopo, kila nchi imetengeneza sera zake za afya. Kila nchi imetengeneza sera yake ya afya, na ndio maana hapa nchini sisi tuna sera ya afya ya mwaka 2007 ambapo kupitia sera hiyo utoaji wa huduma za afya unaoruhusiwa na usioruhusiwa umeainishwa bayana. Kwa hiyo sisi kama taifa huduma zetu za afya zinatolewa kupitia sera ya afya ya mwaka 2007. Huwezi kwenda kujificha kule, na ndio maana waziri wa afya alipashwa kueleza kwamba ni sera ya afya ya mwaka 2007 inaruhusu jambo hili, badala ya kukimbia kwenda kujificha WHO. Kanuni na miongozo inaruhusu kuongeza makalio na matiti, kufanya upasuaji wa mapambo, je, inaruhusiwa? Lakini badala yake waziri yeye alikimbilia kuzungumzia swala la sera za WHO ambazo wala zilikuwa zihusiki katika hoja yangu. Sera za ndani ya nchi huandaliwa pamoja na mambo mengine kwa kuzingatia mila na desturi za nchi husika. Msimamo wa Waziri Ummy Mwalimu aliyouonyesha bungeni kushabikia hili swala la kuongeza matiti na makalio unaleta tafsiri kwamba chini ya uongozi wake kama waziri wa afya, huduma yoyote ile ya kiafya inaweza ikatolewa ili mradi tu watu wanahitaji, kwamba watu kwa sababu watu wanahitaji basi sisi tunawapa, lakini ili mradi tu kwa sababu shughuli ile ikifanyika utapata mapato, shughuli hiyo inafanyika, shughuli hiyo itafanyika ili mradi tu kama WHO watatoa, kama sera za WHO zinaruhusiwa, basi huduma hiyo itatolewa. Mimi naamini kabisa kwamba hiyo ni tafsiri ambayo sio sawa, sio tafsiri sawa, kwamba leo hii kila mwananchi akitaka huduma yote ya kiafya tunampa kila huduma anayoitaka.
Kwa mantiki hiyo sasa, hivyo hata kama upasuaji wa kubadilisha jinsia, yani transgender, na yenyewe tumeruhusu kama taifa. Kufanya upasuaji wa kutoa mimba tumeruhusu kama taifa, maadamu tu kuna uhitaji, maadamu tu tunataka kupata pesa. Lakini kufanya upasuaji wa kubadili sura kama taifa hili tumeruhusu, maadamu tu kuna uhitaji, maadamu tu kuna mtu watalipa fedha wakifanyiwa huduma hiyo, maadamu tu ni chanzo cha fedha, tumeruhusu jambo hilo kufanyika. Nadhani sio sahihi, sio sahihi kufanya hivyo. Waziri wa Afya ni mtumishi wa umma, anapaswa kutambua kwamba hana msimamo wake binafsi. Msimamo uliopo ni msimamo wa nchi, ambao msimamo wa nchi unalindwa na sera, msimamo wa nchi unalindwa na sheria. Ndizo hizo waziri ambazo zilitakiwa ziwe ngao yake ya kutetea hili jambo. Sasa hili jambo kama halipo mahala popote, wewe kama waziri unaliruhusu kupitia mlango gani? Waziri wa Afya analiruhusu kupitia mlango gani jambo ambalo halipo kiafya na halijaruhusiwa? Lakini hata maelezo ya waziri wa afya kwamba eti kuna Watanzania wengi wanahitaji huduma hii na wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Uchina, halina ukweli wowote. Kwa sababu halina ukweli wowote, halina ushahidi wowote ule wa kitakwimu. Hakuna statistical evidence ambazo zina prove kwamba Watanzania wanahitaji huduma hii. Sasa tangu aanze kusema, tuambie mpaka leo hii Watanzania wangapi wameshapatiwa huduma huko nje ya nchi? Wangapi? Watanzania wangapi waliomtaarifu kwamba wanaenda kuongeza makalio huko nje ya nchi? Wangapi? Mpaka itangazwe kwamba kuna Watanzania wengi wanaohitaji swala hili. Lakini pia atueleze basi kwamba toka walipoanza kutoa huduma hii Oktoba mwaka 2023, Watanzania wangapi waliofanyiwa huduma hii? Utakuta majawabu hakuna. Hivi kweli taifa letu, na maelezo mengine yalitolewa kwamba unajua hizo hela tunazozikusanya huko kwa watu wanaoongeza makalio na watu ambao wanaongeza matiti ndio tunazozitumia kutibia akina mama wajawazito, ndio tunaotumia kuwahudumia watoto wa umri chini ya miaka 5. Hivi kweli nchi yetu kweli inategemea mapato ya kuwahudumia wananchi wake kupitia fedha zinazokusanywa kutoka makalio, kutokana na makalio, kuongeza makalio na kuongeza matiti? Hili jambo sio sawa, na nadhani hii pia ni kashifa kubwa isingetegemewa kwa waziri aliyepewa dhamana na wananchi ya kusimamia afya zao, aliyepewa dhamana na wananchi ya kusimamia afya zao, akazungumza hii kauli. Anajitoa kabisa katika swala la kusimamia afya ya Watanzania, anazungumzia mapato. Nadhani cha kwanza ni afya ya Watanzania. Haya mambo ya mapato kwenye huduma za afya huwa ni mambo mengineyo, huwa ni mambo ya ziada sana. Huwezi ukatanguliza mapato katika afya za wananchi. Kwa tamaa za kupata pesa, wananchi wetu hata wakifanyiwa wakapata madhara ni sawa tu kwa waziri. Lakini pia kwamba ni kauli ambayo sikuitegemea mimi itoke kwa mheshimiwa waziri. Lakini naibu waziri Dr. Godwin Mollel naye alipoomba kutoa taarifa wakati nikichangia katika kamati hiyo ya afya na masuala ya ukimwi tarehe 12 Februari 2024 hapa bungeni, taarifa ya naibu waziri Mollel actually kimantiki ilikuwa inafanana tu na ile ya waziri, na alitoa taarifa tena kwa dharau kubwa akisema kwamba nataka nimfundishe, yani nataka nifundishe mimi mchangiaji Mpina. Yani naibu waziri anasema anataka mfundishe mbunge, yani mbunge anayechangia afundishwe. Yani badala ya waziri, naibu waziri kujibu hoja alizoulizwa na wawakilishi wa wananchi ambao wana haki yao ya kupata ufafanuzi mbalimbali kutoka serikalini, yeye anasema anataka anifundishe mimi. Okay, lakini pia badala hata basi ya kunifundisha alichokuwa anataka yeye kunifundisha, maelezo yake na taarifa yake aliyokuwa anaitoa sana sana tu ilikuwa inaendeleza upotoshaji na kujaribu kuelezea tofauti ya upasuaji wa kurudisha muonekano wa awali, yani plastic surgery, pamoja na upasuaji wa kimapambo, yani cosmetic surgery. Mambo ambayo mimi haikuwa sehemu yangu. Mimi sijauliza tofauti ya aina za upasuaji. Mimi katika hoja yangu nilikuwa very clear kwamba swala la kuongeza makalio na matiti haliruhusiwi kwa mujibu wa sera ya nchi yetu, sera ya mwaka 2007.
Na mtu yoyote anayetaka kunipinga aje na sera aonyeshe ni eneo gani katika sera linaruhusu hili swala kutolewa. Ndio hicho nilichokuwa nakitaka, lakini zile zingine zilikuwa ni propaganda tu kwamba mara aina ya upasuaji mara nini inaelezwa pale, si jambo nililokuwa nimeruhusu mimi. Je, inaruhusiwa kufanyika ndani ya nchi yetu? Ndio ninayotaka majibu kuyapata. Lakini mwenyekiti wa kamati ya huduma ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, akihitimisha hoja yake bungeni alikataa hili pendekezo langu la kuzuia hili jambo lisifanyike na mapendekezo yangu ya kwamba wahusika hawa wote wachukuliwe hatua. Alilikataa kwa maelezo kuwa swala hilo linaruhusiwa, lakini na yeye bahati mbaya alishindwa kueleza limeruhusiwa na sera gani, kwa sababu ni lazima kuwepo na sera. Linaruhusiwa, lina mwongozo gani wa kulifanya? Ni lazima liwe na mwongozo. Jambo kubwa kama hili haliwezi likafanyika bila mwongozo. Sheria zetu zinasemaje? Naye mwenyekiti wa kamati hakuweza kutoa ufafanuzi huo, lakini alijaribu kueleza pia kwamba hizo ni huduma za kibingwa na ubingwa bobezi, lakini kwenye nchi yetu hatujafika mahala tukaruhusu kwamba huduma zote za ubingwa na ubingwa bobezi ziruhusiwe kwenye nchi yetu. Hatujafika hapo. Tunachagua kama nchi. Kuna maeneo ambayo tumeyakataa kutolewa huduma za afya, pamoja na kwamba katika sera za kiujumla za kimataifa yanaruhusiwa, lakini si mambo yote sisi hapa ndani ya nchi tumeyaruhusu. Yapo mambo mengi tumeyakataa ya kiafya, na ndio msimamo wa nchi yetu, na msimamo huo unalindwa na sera, sheria, miongozo, kanuni tuliojiwekea hapa nchini na si vinginevyo. Hata hivyo, maelezo ya mwenyekiti Nyongo, Mheshimiwa Nyongo, kwamba kamati itakwenda kulitizama hili jambo upya yanatia matumaini, na mimi nawaomba kamati wakalitizame hili jambo upya kwa haraka, walitathmini upya, walione changamoto zake ili warejee haraka na waende kwenda kutekeleza sera zetu tulizojitungia kama taifa. Na nimalizie kwa kusema katika hitimisho langu, nimalizie kwa kusema kwamba nimesema swala la kuongeza makalio na matiti haliruhusiwi kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007, haliruhusiwi kwa mujibu wa sheria zetu tuliojiwekea ndani ya nchi. Lakini na hivyo mtu yoyote ambaye anajaribu kulifanya hili jambo anavunja tu sheria. Sera ya afya ya Shirika la Afya Duniani WHO hutoa mwongozo wa ujumla wa usimamizi wa afya za kimataifa, na hivyo kila nchi hulazimika sasa, baada ya kupitia hizo sera za kimataifa, kila nchi hulazimika kutengeneza utaratibu wake. Katika utaratibu tulioutengeneza sisi kama taifa, huduma ya afya, huduma ya kuongeza makalio na matiti haipo, tumeikataa, haipo. Kwa hiyo kwa namna yoyote kwa sasa haiwezi kuruhusiwa kufanyika. Kwa mfano, hata swala la haki za binadamu, kwani swala la haki za binadamu, hata tafsiri ya haki za binadamu si tunatofautiana nchi hadi nchi? Kwani sisi tafsiri ya haki ya binadamu tunatafsirije? Zipo nchi zinatafsiri tofauti na sisi tunavyotafsiri. Kwa hiyo hata kwenye mambo mengine haya ya huduma za kimapambo au ukamilifu wa binadamu, ukamilifu wa kiakili, ukamilifu wa kijamii, na lenyewe kila nchi tuna msimamo tofauti tofauti, na hivyo hili jambo haliwezi kufanyika ndani ya nchi yetu kwa sababu halina msingi wa kisheria, halina msingi wa kisera. Na mtu yoyote yule akitaka kupinga haya maelezo yangu, akitaka kupinga hizi hoja zangu, aje na maelezo yake, aonyeshe ni aya gani katika sera ya afya ya mwaka 2007 ambayo hayo anayoyazungumza yeye yanaruhusiwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, upasuaji unaoendelea kuongezeka, upasuaji unaoendelea wa kuongeza makalio na matiti hapa nchini ni kinyume cha sera na sheria ya nchi, na ni hatari kuruhusu jambo hili kufanyika bila tafiti, bila tathmini ya kina kuhusu athari zinazoweza kuwapata watu wetu wanaopewa huduma hiyo. Hakuna sababu za msingi za kuruhusu hili swala, na badala yake kama nchi tujikite kutafuta ufumbuzi wa magonjwa ambayo yanawasumbua Watanzania.
Watanzania ambao sasa hivi wanapata mateso makubwa katika baadhi ya magonjwa. Kuna magonjwa yanawapa umaskini mkubwa na magonjwa ambayo yanasababisha vifo vya kila leo katika taifa letu. Lakini bado kuna sintofahamu kubwa katika nchi yetu ya kuibuka kwa magonjwa ya ongezeko la magonjwa makubwa kama magonjwa ya kansa, magonjwa ya tezi dume, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari. Magonjwa haya yameongezeka ndani ya taifa letu, na tunajiuliza hivi nini kulikoni? Kwa nini ugonjwa wa kisukari umeongezeka namna hii? Kwa nini ugonjwa wa figo umeongezeka namna hii? Kwa nini ugonjwa wa tezi dume umeongezeka kiasi hii? Kwa nini ugonjwa wa moyo unaongezeka kiasi hiki? Nini sababu? Nini chanzo? Nadhani tujikite kutafuta ufumbuzi wa hayo matatizo makubwa wanayo wasibu wa Tanzania, badala ya kukimbilia haya mambo ambayo ni mambo ya starehe, ni mambo ambayo ya mtu anafanyiwa akiwa hana changamoto yoyote ile ya kiafya, na sisi tusiende huko, na badala yake tujielekeze kikamilifu katika kuhakikisha kwamba tumewahudumia Watanzania kama ambavyo wanavyotegemea iwe. Aidha, pamoja na changamoto hizo nilizozitaja, lakini ukweli ni kwamba madaktari wetu, wauguzi wetu na wataalamu wengine walioko katika sekta ya afya wanaendelea kufanya kazi vizuri sana katika sekta mbalimbali, katika kuhakikisha kwamba wanapambana na maradhi, katika kuhakikisha kwamba wanapambana na maradhi na kuwatibu Watanzania katika magonjwa mbalimbali ambayo yanayowakabili. Mimi niwatakie kila laheri madaktari wetu, niwatakie kila laheri wauguzi wetu, niwatakie kila laheri wataalamu wengine walioko kwenye sekta ya afya kuendelea kufanya kazi kwa uzalendo, kuhakikisha kwamba nchi yetu inaepuka maradhi, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakomesha maradhi na kuwatibu wagonjwa wote, na kuhakikisha kwamba wamerejea katika hali yao, katika hali zao za awali, ili warejee na waendelee kulitumikia taifa lao. Pia niipongeze pia hata serikali kwa namna inavyoendelea kufanya kazi nzuri ya kuendelea kujenga miundombinu na kuboresha vifaa, ununuzi, lakini pia upatikanaji wa wataalamu. Tunaona ajira zinavyotolewa za wataalamu. Zote hizi ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma za utoaji wa afya nchini, lakini yote haya ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapopata magonjwa wanatibiwa kikamilifu na kurejea kwenye hali yao. Mwisho kabisa, ingawa sio kwa umuhimu, kipekee kabisa naomba nimpongeze Profesa David Homeli Mwakyusa ambaye huyu ni daktari bingwa wa ubingwa bobezi aliyekuwa waziri wa afya wakati sera ya afya ya mwaka 2007 inatungwa. Yeye na wenzake walituandalia sera nzuri sana, sera ambayo sasa inatusaidia kwa kiwango kikubwa sana kutatua changamoto za kiafya, kulinda afya za Watanzania, lakini na kutatua changamoto walizonazo Watanzania za kiafya. Nimwombee Mungu aendelee kumpa maisha marefu mzee wetu Profesa Mwakyusa. Taifa litaendelea kuenzi mchango wake katika kuinua sekta ya afya nchini. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kunisikiliza. Hayo ndiyo maelezo yangu juu ya hili jambo kwa watu ambao walitaka kufahamu hasa kwa kina nini kilichomo humo ndani, kwa sababu baada ya kuwa na changamoto ya muda siku hiyo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.